Sisi tulitumwa, eh? Tulitumwa na mtu, ni mtu binafsi ambaye ni mzaliwa hapa Uvira, lakini kwa sasa haiko hapa Uvira, anaishi nje ya Kongo. Na sasa alisikia matatizo ilikumba watoto ya Uvira, akasema basi yeye iko mbali kidogo, lakini angependa naye apane pole kwa wale ambao anaweza kuweza kupana pole. Ndio amejihusisha na sisi, akatuambia tumtafutie familia 20 zenye anaweza patia hata ile sabuni moja moja. Bo sisi tukajua zile familia tutazitafuta sie aje. Akatuambia mwende kwa sijui nisikia watu walienda kwa masomo, kwa makanisa ndio pako watu. Akasema kwende mwende kule kwa masite, mkila fasi mkaenda hata watu wawili wawili. Msichaguli huyu ama huyu, mnachukua tu watu wawili wawili. Bo, na sisi tukajituma tukafanya vile vile. Sasa tumaliza tukamtumia ile list ya wale watu. Akatumia basi yeye ana kitu cha lazima cha kupanda, lakini ni pole tu. Sasa tunaweza pata ile sabuni video hapo.
Mm.
Hakuna nada sema.
Pita hapa mbele.
Sogeza.
Yeah.
Pia tunashukuru sana kwa kuona tangu kunakuwa karibu juma mzima na nusu hatujapata hata msaada yoyote, lakini tunashukuru kwa huyu. Mungu amsaidie, azidishe tena tena nyakati nyingine tena atupatishe tena ingine msaada. Tunashukuru sana, tunashukuru sana juu hatuna vya kukula, hatuna pa kulala, hatuna pa nini. Tunapiga asante sana kwa hii msaada inayotupatishia. Tunashukuru.
Sawa sawa.
Ndio mwisho hii.
Na mimi nasimama hapa, najua bandugu wameisha sema yote, lakini neno tu mimi nataka kushukuru aba petit wenyewe baliorganize hivi sababu banaviorganize ni vidogo, lakini banavipana na roho ya mapendo. Antuka hii organisation yenyewe kwa hii comité tunaifurahia sana, na mimi naishukuru sana, na baendelee na hii hali ya namna hii. Asante.